Tunamshukuru Mungu mara tena kwa siku ya leo ambayo ametuazima tena pumzi ya walio hai. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu sifa na utukufu. Amen. Kwako wewe ambaye u mgonjwa au mdhaifu wa afya, tunakutakia Bwana Yesu Kristo aliyesema kwa kupigwa kwake tumepata kupona akuponye. Na kwako wewe ambaye unakutanana na mambo magumu, aidha ugumu wa maisha au afya kuzorota au uchumi kuyumba, wala shida za ulimwengu huu, Bwana akusaidie, Bwana awe pamoja nawe, Bwana akutatulie matatizo yote ambayo unayokumbana nayo. Na wewe ambaye ni mzima wa afya, Bwana azidi kukusaidia pia. Na wewe ambaye uko kwenye kitanda cha magonjwa, Bwana kugusa, kuponya, kukirimia uponyaji wake. Tunamshukuru Mungu kwa hii pumzi ambayo Bwana ametuazima tena. Maana Bwana angetupatia faktire ya hii pumzi ambayo tunaipumua toka tumezaliwa, mimi na wewe kwa umaskini tulionao, hatungelipata pesa au mali za kulipa pumzi hii. Unapotembelea hospitali, ukitembelea kwenye mahospitali, unakutanana wagonjwa ambao wamewekwa kwenye mashine, wakipumulia kwenye mashine. Hapo utajua kuheshimu Mungu anayetupatia pumzi hii bila kuilipia pesa yoyote au gharama yoyote ile. Wanaopumulia kwa sasa kwenye mashini wako wanachunga au wako wanatetemeka kwamba faktire ikitoka labda hawataweza kuilipa au watahitaji msaada mwingine. Hapo ndipo tunapotazama hayo, ikiwa kama hospitalini wanatulipisha vyuma ambavyo vinaongeza watu pumzi. Sasa huyu Mungu ambaye ametupatia hii pumzi, kwa nini tusimsifu jamani na kumheshimu? Bwana tusaidie sana. Tumuogope Mungu wapendwa. Mungu ambaye anatupatia pumzi wala hajawahi kututumia faktire wala biru yoyote ile kwamba mnilipe angalau kwa pumzi ambayo mumeipumua mwezi mzima. Amen. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mwema sana. Tunakuhimiza wewe ambaye uko kwenye muda mgumu au umejikuta katika situation yoyote ile ambayo hakuitarajia, basi Mungu na wewe akuguse na kukujibu, kwa sababu hivyo ndivyo dunia ilivyo. Leo unaweza kuwa uko kwenye furaha, kesho ukakutana mambo yamebadilika. Leo unaweza kuwa kwenye uchungu, kesho mambo yakabadilika yakawa mema. Kwa hiyo Bwana tusaidie ili kwamba tuzidi kujikabidhi mikononi mwake ili aweze kutuletea ulinzi na ukingo na ushindi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Hatutaacha kuwakumbusha watu wa Mungu na kukumbushana sote Maranatha. Neno hili ambalo linasema Maranatha, hatutaacha kulisema maana yake na uje e Bwana. Kama umejiandaa ndipo utasema na uje Bwana. Lakini moyo wako kama unasita au kama haujajiandaa, moyo wako unatenda maovu, utahofu kusema neno Maranatha, na uje e Bwana. Amen. Wewe ambaye haujajiandaa, ningekusihi ujiandae moyo wako, mkaribishe Yesu maishani mwako, ili usihofishwe na kifo, ili usihofishwe na kusema na uje sasa e Bwana kutuchukua watakatifu wako, maana tumechoka na shida za ulimwengu huu. Maranatha. Tutakwenda kujifunza neno ambalo Roho wa Mungu ameweka mioyoni mwetu ili tuweze kulizungumza pamoja na wapendwa kwa kusaidiana na kukumbushana.
Nalo neno ambalo tutakwenda kuliangalia kwa siku ya leo na kujifunza ni neno ambalo linahusu viongozi au wakuu, tukijua ya kwamba mtu akiitwa kiongozi huyo ni msimamizi. Alafu tukijua ya kwamba kiongozi mwema wa dini au kiongozi mzuri anayeongoza dhehebu, huyo mara moja tunamuona ni kama vile mwakilishi anayemwakilisha Mungu kwa watu wake. Kiongozi mwema wa dini au kiongozi mzuri wa dhehebu anamwakilisha Mungu kwa watu wake. Na kiongozi wa siasa naye pia anawakilisha serikali kwa watu, au kiongozi mwema ambaye ni mwanasiasa au wanasiasa. Hawa wa viongozi wa siasa ndio wanaowakilisha serikali kwa raia au kwa wananchi wake. Amen. Alafu tumeanza kwa watu wa Mungu na watu wa serikalini au wapolitisie, namna wanavyoweza kuwakilisha wananchi au kuwakilisha raia. Watu wa politike wanawakilisha guvernema au government kwa wananchi wake au kwa raia wake. Hawa wote tunawaona wanawakilisha, kila mtu ana yule ambaye anamwakilisha. Kiongozi mwema wa dini anawakilisha Mungu kwa watu wake. Kiongozi naye wa siasa anawakilisha serikali kwa raia au kwa wananchi wake. Amen. Alafu tutaangalia neno la Mungu namna linatuongoza kwa ajili ya hawa wa viongozi ambao wanaongoza hivi vikundi viwili, na kuna wengine wa viongozi wanaongoza nani? Wanaongoza familia zao. Lakini tutaongelea kwa hao wa viongozi ambao wanaoongoza kwa kuwakilisha Mungu na kwa kuwakilisha Mungu kwa watu wake, na wa viongozi wa siasa wanawakilisha serikali kwa wananchi wake. Tuangalie kiongozi ambaye ni mbaya au kiongozi ambaye aliye mwema. Yote tutayakuta hapa katika Biblia Takatifu. Tuangalie mara moja katika kitabu cha Ezekieli sura yake 34 mstari wa kwanza hadi 16. Tutasoma kwa urefu kidogo. Samahani, ni usiku, mwangaza hauonekani vizuri. Tutatumia huu mwangaza wa tochi. Tunasoma mara moja Ezekieli 34 mstari wa kwanza hadi 16 inasema hivi: Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uwaambie, naam, hao wachungaji, Bwana asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? 3. Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamuwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa.
Wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawanya. 5. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. 6. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala mchungaji wangu hawakutafuta, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, bali wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana Mungu. Neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena. Nami nitawaokoa kondoo zangu kinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Maana Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi mwenyewe, naam, mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika. Ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe. Nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu. Nami nitawalisha malisho mema pa juu ya milima na mahali palipoinuka pa Israeli. Litakuwa zizi lao, huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Bwana Yesu atukuzwe na Bwana atusaidie. Tumesikia, tumesoma kwa urefu. Katika usomi ambao tumeusoma hapa, neno la Bwana limetuambia kwa urefu sana, limetufunza namna hawa wachungaji waovu, hawa ni wachungaji wabaya, hawa ni wachungaji waongo, hawa ni wachungaji wasiofaa, Hawa ni wachungaji ambao wanalitesa zizi la Mungu. Hawa ni wachungaji ambao wanatesa kondoo za Mungu. Hawa ni wachungaji ambao wanajilisha malisho ya kondoo. Kiongozi mzuri au mzazi mzuri ambaye anajua kuongoza kundi, yeye hawezi kula kabla ya watoto kukula. Yeye hawezi kula kabla ya wale ambao anao waongoza kukula. Amen. Ukiona mzazi hawezi kukula kabla ya kuona watoto namna wanakula wanashiba. Amen. Hasa kiongozi naye hapashwi kujitwalia vitu vyote ajiweke kwake yeye mwenyewe. Huu ni umimi. Alafu neno la Mungu limetuambia wazi juu ya huyu kiongozi ambaye ni mbabe, huyu kiongozi ambaye ni katili, huyu kiongozi ambaye ni muongo, huyu kiongozi ambaye ni mbinafsi, huyu kiongozi ambaye ni mbaya, hafai katika kuongoza kundi lolote lile. Alafu Bwana amesema hawa wa viongozi wa namna hii, ati Bwana atakuja kuwahukumu, maana wametawanya kondoo za Mungu wala hawakuwarudisha kondoo za Mungu zizini mwake. Ati kwamba waliwachuna hawa kondoo, waliwafirisi hawa kondoo, yani waliwapotosha na kuwafanya kuwa malisho ya mbwa mwitu. Bwana Yesu tusaidie sana. Kiongozi wako unamuona emo matunda matakatifu au matunda mabovu yenye kuoza? Jibu nalitunza. Na wewe kiongozi unayeongoza kundi, aidha kundi la Mungu, aidha kundi serikalini, je, unaongoza hilo kundi vizuri au la? Jibu nalitunza na wewe mwenyewe. Bwana Yesu tuhurumie sana. Tunasikia hili kundi la hawa wachungaji ambao tumesoma ya kwamba hawalishi kondoo za Mungu, hawapatii kondoo za Mungu malisho yafaayo, bali wanawachuna ngozi, bali wanawatawanya na kuwaongoza kwa ukali na kuwamiliki kwa ukali na kwa kiburi. Lakini Bwana yeye mwenyewe amesema atakuja kuwarudisha hawa kondoo ambao wachungaji mumetawanya na kupotosha. Sasa ukiona Bwana mwenyewe anajichukulia sasa kazi hii, ujue hautasalimika wewe kiongozi ambaye umeonekana kuliongoza kundi la Mungu vizuri. Kama uko mwepesi wa kujirudi emo, fanya haraka uweze kulirudisha kundi la Mungu zizini mwake na ulilishe malisho matakatifu yanayofaa. Wewe kiongozi haupashi kuwa mbinafsi. Wewe kiongozi haupashi kuwa mbabe. Wewe kiongozi haupashi kulilia madaraka. Wewe kiongozi haupashi kulilia heshima za cheo. Wewe kiongozi unapashwa kuwa kama mtumishi wa wale watu. Alafu cha ajabu, cha mshangazo wa viongozi wa leo, wamekuwa mabwana, wamekuwa mabosi wa wale wanao wachunga. Or Biblia inatuambia ya kwamba ati kwamba ukitaka kuwa mkubwa ni lazima sasa wewe uwatumikie wale wadogo. Ila watu wa leo wamebadili neno la Mungu. Kiongozi ndio amekuwa bosi, wanaosimamiwa ndio wamekuwa kama vile watumwa. Mungu wetu atuhurumie sana. Kama wewe ni mwongozi uko naongoza kundi la Mungu namna hiyo, fanya haraka sana urekebishe hayo matendo, ni mabaya, ni mabovu mbele za Mungu, ili Bwana sija kakurarua mara moja kwa ghafla. Tumesoma kwa urefu, lakini tutakwenda tunatafsiria kidogo kidogo kwa ajili ya kukomboa muda, maana minite yetu iko naenda haraka sana, lakini tutazungumza kama vile Roho atakavyotujalia. Tusome mara moja. Tumesikia huyu ni kiongozi muongo, muovu, mubinafsi, mwenye kulichunga kundi la Mungu kwa ubabe na kwa kuweza kulitatanisha na kulitawanya. Alafu tuangalie katika kitabu cha tuangalie kwa ajili ya wanaoongozwa nao. Tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 8 mstari wake wa 3 mpaka 22. Samueli wa kwanza tutasoma haraka na tutatafsiri kwa uchache. Samueli wa kwanza sura yake 8 mstari wake wa 3 hadi 22. Tuangalie vizuri neno la Mungu. Wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao, kwa kadri ya matendo yao waliyonitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakaye wamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakaye wamiliki ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbio mbele ya magari yake, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1,000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake na za vita na vyombo vya magari yake, na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atawatwaa makonde yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru na mbegu zenu na wa mizeituni yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Atawatwaa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 na makundi yenu, naye nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Lakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema, sivyo hivyo, Lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote. Tena ili mfalme wetu atuamue tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao ukawafanyie mfalme. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ndiyo sasa adhabu ambayo ya watu wanayojitakia wenyewe. Neno la Mungu linatuambia hapa ya kwamba eti huyu Samueli ndiye alikuwa muwakilishi wa Mungu kwa wana wa Israeli. Angalia sasa huyu muwakilishi ambaye kwa lugha nyingine tunaweza kusema representative au mediator. Nafikiri mediator anakuwa mpatanishi. Representative njo huyu muwakilishi. Alafu Samueli anamuwakilisha Mungu kwa taifa la Israeli. Kila chochote ambacho kilichotakiwa kufanyiwa, Mungu alikuwa anampitia huyu Samueli, anawawakilisha Mungu kwa watoto wa Israeli. Lakini sasa angalia, tumeshasoma problemu ya wachungaji ambao wanachunga katika hali ya uongo na katika hali ya ubaya. Tunaangalia tena hapa nao wanaoongozwa nao wanainuka kwa ubaya na ukaidi, wanamuinukia kiongozi wao kumwambia kwamba sisi hatutaki, tumechoka, tumechoka na kuongozwa na huyu tu, tunataka na sisi tuwe kama wengine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa hapa tunaangalia hawa waliongozwa na Mungu, lakini wakasema hatutaki, tunataka tuwe kama mataifa wengine. Bwana, uangalie unyenyekevu ambao Bwana anatuonyesha wapendwa. Hakika Mungu ni mvumilivu. Mungu ndiyo maana Yesu amesema kwamba mimi ni mpole wa moyo. Hakika Bwana ni mpole wa moyo, tena mnyenyekevu kabisa. Alafu watu wakacharuka wakamwambia kwamba hawataki kuelekezwa na mtumishi wa Mungu, hawataki kusimamiwa na mtumishi wa Mungu, hawataki kuongozwa na kiongozi naye wapelekea hoja zao kwa Mungu. Wanataka nao wakacharuka, wanataka waongozwe kama wengine mataifa wanavyoongozwa. Balaa sasa ikakuja hapo. Lakini angalia kiongozi mzuri, naye hakucharuka kwa sababu anaowaongoza wamecharuka, eti kwamba naye apita na charuka. Alienda kwa unyenyekevu akamuomba Mungu, Bwana, angalia watu wako wanakataa yale ambayo uko unaniambia niwafikishie. Mungu akaona ile humbleness, ule unyenyekevu ndani ya mtumishi wake ambaye alikuwa anamuwakilisha Mungu katika wana wake. Mungu akaona ule unyenyekevu wa Samueli, akamwambia Samueli, sio wewe wamekukataa, hawakukataa wewe, hapana, bali wamenikataa mimi. Sasa kwa hiyo, kwa sababu wamefanya kichwa ngumu, wanakataa, mimi nisiwaongoze, nisiwe leader wao, nisiwe kiongozi wao kukupitia wewe. Sasa mimi ninakutuma wewe wasikilize kwa yote ambayo watakwenda kuyasema, wala usiwatatanishe, wala usigombane nao, wala usibishane nao, wala usishindane nao. Kama hivi wengine watumishi wanapoambiwa na kundi lao wao kondoo zao, basi wanacharuka na ubabe. Angalia hawa maviongozi wetu madikteta. Tumepata madikteta katika nchi, wanaongoza nchi, wanaongoza makanisa, hawa madikteta. Ndio maana sasa tuko kwenye hatari. Sasa ukiwa dikteta na ukutane wenyewe unawaongoza nao ni wa vichwa ngumu kama hawa wa ndugu zetu hapa tumewasoma hapa. Ndo sasa vitu vyote vinabomoka, vinaharibika, nchi inaharibika, inabomolewa, na kanisa linaharibika, linabomolewa. Bwana Yesu tusaidie sana.
Sasa mtumishi wa Mungu akajinyenyekeza mbele za Mungu na kuwaombea. Hii ndiyo roho nzuri kwa watumishi. Huu ndio uongozi mzuri ambao Bwana anapenda wa viongozi, tuwe na roho kama hivi Samueli. Hakuona kwa sababu wanamzushia fujo, wanamtatanisha kwamba naye apita anaanza kugombana nao. Alijinyenyekeza, akajua mahali atabeba naye raporo. Akabeba ile ripoti kwa Mungu kwa kumuomba. Akamwambia Mungu, angalia watu wako wanasema hivi, wanasema hivi, wanakataa. Mungu akamwambia, hawakukataa wewe, umenikataa mimi. Kwa hiyo sasa wewe wasikilize. Kumbe Mungu anataka tuwasikilize hata waovu, hata wale ambao wamekuwa vichwa ngumu, ili yeye mwenyewe sasa aje kufanya kazi yeye mwenyewe. Maana nasema mniachie visasi vyote, mimi mwenye kulipa visasi najua gisi nitawafikinya hao ambao wanataka kujiinua juu yangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Alafu mtumishi wa Mungu